我呀，受奸人栽赃。
Ilibidi basi kijana Li Huchong kumjibu, akamwambia bwana, mimi nilipewa kesi mbaya na watu fulani, lakini hakika wala sihusiki hata kwa namna yoyote.
也罢，
Haya basi ni sawa.
我们
Mimi nawe tutaonana tena wakati mwingine. Nakutakia kila laheri. Waliagana vizuri kwa heshima. Ni baada ya yale maziko yaliyofanyika pale. Usisahau kwamba waliozikwa pale ni Liu Zhengfeng, kiongozi wa heshima ambaye alitaka kuondoka katika nafasi yake bila kuleta tabu, lakini basi siku yake ikaharibiwa na wauni wachache Fei Bin pamoja na Zhou Linfeng.
夫人，我辈更当同心协力。
Nafikiri kama sisi tukiunganika kwa amani tunaweza kufanya kazi kwa amani.
是灭门惨案的目击者。
Master Yu, wewe umeshuhudia nini kilichotokea katika familia ya Lin? Kwani ilikuwaje siku hiyo? Akasikiliza. Kila akimwangalia Liu Bichen anamtolea macho.
带领门下
Akasema siku hiyo mimi nilichukua vijana wangu tukawa tunapita maeneo ya Fuzi. Wakati tunafika pale tuliona hali sio ya kawaida katika mlango wa familia ya Lin. Wakaambizana waende ndani. Hiki ndicho ambacho anawasimulia. Akadai kwamba walipofika ndani walipata watu wengi sana wakiwa wameuawa, na kwamba basi waligundua mtu aliyefanya mashambulizi hapa hakubakisha mtu hata mmoja.
那边，
Master Yu Changhai aliendelea kusimulia viongozi waliokuwa wakimsikiliza kwamba baada ya kuona hivyo walilazimika kukimbilia ndani na wakagundua kwamba Li Huchong ndiye ambaye basi amehusika kumuua mzee Li Zenan.
补 充负伤。
Kwa hivyo Master Yu,
对此事，
una lolote la kutuambia labda pengine kwa mtazamo wako wewe kama wewe?
兄本来武功就不弱，门下又有几十名镖师，
Halafu inawezekana vipi kwamba hilo limetokea wakati Lin Zenan ni mtu ambaye ana escort ya watu wengi sana nyuma yake?
又保证全身而退。当皮
Inawezekana vipi mtu kama Li Huchong aweze kutoa mashambulizi kwa walinzi wake na yeye mwenyewe, na tena kuwashambulia kwa staili ya kuwaua kwa namna walivyouawa?
尽杀到进出千里
Mimi nafikiri sisi tuna watu wengi katika makundi yetu.
是既有。
Tunajuaje kama walihusika watu tofauti na si kijana wetu? Sasa angalia, Master Yu Changhai akamuuliza Yu Bichen, mbona ni kama vile basi unataka kunigeuzia kesi mimi?
到身上泼脏水，难道不是你幕后指使？
Au unapanga kufanya nini ambacho watu wataniona mimi ni mbaya?
林平之本来已经安排
Nafikiri Li Pingzi alikuwa ashapanga kujiunga na shule ya Mlima Song, lakini Yu Bichen alimbadilisha mawazo yake na akili akiwa ameshapanga kwamba aende upande wake.
货见昭然。
Iko wazi kwamba yaonesha huyu jamaa ana tamaa. Mzee Ding aliongea.
讲了。
Haya, kwa kweli kwa hii kesi jinsi tunavyoiona, hebu ngoja niwahusishe au kuwaita wote ambao wanaweza kutuambia kilichotokea.
月前镇南兄
Mwezi mmoja uliopita Brother Zenan alinitumia barua akijua kwamba mimi naweza kuja hapa kwa ajili ya kumwombea maelewano, kuwe na amani, kufuatia kile ambacho kinasemekana kwamba mlikuwa mkiutafuta na kuuhitaji upanga ambao kwao ni kama urithi wa mababu zao.
上，因此三个我和他的剑谱。
Sasa hilo ndo nafikiri limeleta shida kidogo. Mpaka leo mimi sikufika kwa mzee, lakini
剑，
mpaka leo sikuwahi kufika hapa, mpaka leo ndo napata kusikia hizi habari.
他会做出如的恶行。
Mimi siamini kama haya mambo yaliyojitokeza yatakuwa yamefanywa na Li Huchong. Mtu wa pili huyo anamtetea Li Huchong. Mzee Ding ambaye amejaa rushwa akawa amesimama kuchukua ile barua.
拜入华山，
Li Pizing yuko pale naye anasikilizia kesi kuhusiana na familia yake.
强上百倍。
就算不是你幕后指使，
Basi ikiwa sio Yu Chen ambaye ametengeneza mkakati au hii kitu, Li Huchong tutajuaje kama anashirikiana na wale watu ambao wanatokea katika upande wa waovu?
他勾结院霸那又有何难？
Mara ya mwisho aliyemsaidia alikuwa ni Lan Fenghuang, mmoja ya viongozi ambao wanaotokea katika kundi la watu wanaotumia sumu. Kidogo Li Huchong naye akawa ametokea pale pale. Mama amekasirika, akawa anataka kumzabua.
冲儿，
Kwanza amekuja amechafuka damu kila mahali.
你没事吧？
Mko salama kweli? Mimi niko salama, usiwe na wasiwasi. Yiling naye ameongozana nao.
师傅师娘，
Jamani, na wasalimu wakubwa zangu.
令狐冲拜见各位师叔师伯。
Haya, baada ya kusema pale anawasalimia kwa heshima. Maza sasa Kamai alitaka kumzabua kidogo, basi pale mkono ukadakwa mapema tu.
打死你！师太，我衡山派的清誉。
Umeharibu kabisa sifa yetu sisi. Ndio Yilin alipojua kwamba sasa haikueleweka nini kilichoendelea, akasema hapana, si hivyo. Akaanza kuelezea kilichotokea.
果然是相亲相爱。
Mara ya mwisho kilichotokea, kama utakumbuka, ilikuwa ni kama bato ya Yu Changhai pamoja na Li Huchong. Akamwambia sasa inakuwa vipi wewe ndio unafanya mambo haya maovu?
下人又怎知你灭门？
Nani atakayejua kwamba mimi nimefanya mambo maovu? Mimi ninachohitaji ni upanga tu. Nikishaupata mambo yote safi.
颠倒黑白，
Na alafu ndo mnasema kwamba nyinyi ni wapigania haki. Kuna haki gani mnayopigania nyinyi? Familia yote ya Lin imeuawa kwa mkono wako. Auogopi kwamba siku moja uovu wako utabainika? We mshenzi kabisa.
不要再增家伙。
Wala usidhani kwamba unaweza kunitilia mimi kwa namna yoyote hatia unayojaribu kuifanya. Huku nyuma Yilin akawa amembonyeza kidogo, akampa ile chupa ya pombe. Basi wakairusha, wakati jamaa anashangaa, wakawa wamemsukuma akaanguka. Ndio sasa wakapata upenyo wa kutoroka. Hii ni story binti anaisimulia pale mbele ya wale viongozi. Haraka wakakimbia wakaingia mahala fulani ambapo ni katika ukumbi kama baa fulani, wakawa wameenda wamejificha humo ndani. Pale walipojificha wanaweza kuona upande ule wa pili mtu ambaye yuko kule gorofani.
后来我们在衡山迷了路。
Ndio sasa anasema tulipochomoka ikabidi tuanze kutembea taratibu, na ilifika kuna wakati tumefika porini huko kusini tukapotea.
原来如此，
Ah, kumbe hivyo ndivyo ambavyo iko. Haya, njoo inuka mwanangu. Basi akainuliwa pale chini.
令狐师侄，
Sasa Liu Hu, unisamehe nimekukosea. Basi pale walipoelewana vizuri, kijana akawa amepokea vizuri baada ya kuambiwa vile.
你办狐狸见，
Wewe Yu Changhai, lengo lako hasa ni nini wewe kutuchokoza sisi? Naye alikuwa adhabu. Lord Zuo ndo akamwambia yule mwanamama, tafadhali usifanye chochote hapo. Hebu tulia kidogo kwanza tumalize hapa.
日后我再给你。
Sasa nitadili na wewe baadaye, sijamalizana na wewe. Mwanamama akaketi.
福威镖局的真凶，
Sasa wewe Li Huchong, hebu tukuulize, unajua muuaji au wauaji waliohusika katika Escort House, familia ya Lin? Kijana kwa sababu anamuona mtuhumiwa yuko pale mbele, akapiga magoti akasema, na pia mbele ya miungu yote pamoja na familia ya Lin.
是被于沧海
Familia ya Lin iliuawa na Yu Changhai.
一次所杀，
Akamtaja mwamba pale pale kwamba Yu Changhai amefanya hicho kitu.
继续演出天打雷。
Akasema, na kama basi mimi nitakuwa nimesema uongo, nipigwe na radi nifie hapo. Aliposema yale maneno, Li Pingzi ndo anazidi kupandisha hasira. Mzee Ding ambaye tumesema ni mtu aliyejaa rushwa na hila, kuna ule upanga ambao ulikuwa umekutwa katika mwili wa marehemu ukachomolewa. Mzee akauonesha ule pale, ni upanga mkali sana. Akauonesha pale, sema sasa umesema Lizenana aliuawa na Master Yu, si ndio? Sasa kwa nini huu upanga ulipatwa katika mwili wake? Ilibidi kijana ainuke ili aweze kujitetea. Anasema siku ile nilipata kukutana na muuaji na niligundua kwamba amenizidi nguvu, na ndipo nilipokimbia na kuuacha upanga wangu. Ukweli ni kwamba kiongozi wangu Mzee Lin alijitoa yeye mwenyewe maisha yake ili mimi nisije nikadhurika. Kwa hiyo umeamua kuwadanganya watu, sio?
你 追杀是被他所救，但是
别说了，
Kama nisikuondoka pale na mzee kunisaidia kama staili ile, ningewezaje kuchomoka?
变了。
Sasa ndo jamaa akaingiza kesi nyingine. Ndio maana ukasaidiwa na Lan Fengwang. Akasema hapana, mimi nilipoondoka sikuwa najua nani atanisaidia, tumekutana tu.
大点，
Lakini kijana pale nyuma akaropoka kitu.
但说无妨。
Hebu sema kwa sauti. Kijana akasema kwa sauti, akasema naomba nitoe taarifa.
福州时，
Wakati nilipokuwa Fuzhou,
我和小师
Lishan, wakati nilipokutana, yani mimi na Lishan tulipokutana, tulikutana na huyo bibi anaitwa Lan Fengwang.
星和结剑不。
Akasema kwamba huo upanga ambao ndio urithi wa familia katika familia ya Mzee Lin, eti kijana Ling Huchong aliutoa kama mahari ili kusudi amuoe Lan Fengwang. Nafikiri utakumbuka ile siku ile mwanadada yule ambaye alikuwa anatembea na yule nyoka alipomuokoa usiku ule. Kijana kuna vitu alisema, alivyoongea. Lakini sio hivyo tu, baada tena ya kukutana na watu wengine alianza kutangaza vitu vya ajabu kwa sababu Li Huchong alikuwa amemuua Black King, yule nyoka.
让我带给平，在下不得而知。
Kuhusiana jamani na hicho kitu wanachokisema hapa, mimi hata sihusiki.
红儿，既然是镇南兄的临终遗言，
Haya, kwa hiyo basi hebu tuambie Ni nini ambacho basi mzee alikizungumza, yani kama ilikuwa kama ujumbe wake wa mwisho.
是师傅。
岳不群，分明剑谱。
Ndio. Sasa alafu Yu Chen, huyu kijana wako unamfundisha nini? Mbona hataki kuongea mbele ya watu? Sema jamani, kwa sasa tunajadili jambo muhimu, nini kilitokea katika makazi ya Lin family. Kwa hiyo naomba kila mtu aweze kuicontrol hasira yake. Hapa tuko katika kujadiliana.
那日他和我交手，
Siku ile kusema ukweli tulipigana sana,
着实内力怪异邪门。
na kuna kitu ambacho hata mimi binafsi nilishangazwa nacho. Liu Chong alikuwa na uwezo ambao sio wa kawaida katika kupambana. Inaonekana kabisa nguvu alizonazo atakuwa amejifunzia katika upanga huo ambao umekuwa ni upanga usioruhusiwa, au basi ni siri ya familia ya Lin. Jamani, mimi naona hiki kinachozungumzwa hapa hata sikielewi. Mimi mwili wangu siku zote au hizi muda wote huu umekuwa ukiathiriwa na sumu na sijawa katika hali nzuri kiafya. Haya, Lord Zuo ni kama akawa anaamini amini yale anayoyasikia. Kikao kikawa kizito sana. Maana yake mtu ukisema ameonekana hamna CCTV miaka hiyo, ushahidi uko wapi? Halafu tena kipindi hicho alimshuhudia Master Yu akifanya lile tukio mwenyewe. Kwa hiyo ili aweze kuthibitisha kama basi katika mwili wa kijana kuna siri nyingine ya nguvu alizokuwa nazo kama ilivyosemwa na Master Yu Changhai, alimuita kupima kwa mkono wake mwenyewe, yani kwamba yeye angeweza kugundua. Watu wote walikuwa wakiangalia ili kuona ni nini ambacho kitatolewa kama majibu na Lord Zuo Lechang. Baada ya kumaliza kufanya vipimo, akasema hakuna kitu. Hii maana yake aligundua hakuna kitu.
他擒住了。
Tumemkamata Lan Fenghuang.
吴冲在私底下。
Sasa tutajua kama hicho ambacho tumesikia kuhusiana na Li Ho Chong ni ukweli ama vipi ikiwa tutakapo muhoji. Tutakumbuka mara ya mwisho Mistress Lan Fenghuang alikamatwa, na alikamatwa katika yale mapambano makali. Angalia kile kidonge alichokunywa ambacho kilimuongezea nguvu, jinsi ambavyo kinafanya mwili wake, yani sumu ile inakuwa sio ya kawaida mpaka nywele zimekuwa nyeupe.
哎，那天
Haya, sasa wakiwa pale, Yu Chen akaambiwa muangalie yule binti, watamuuliza maswali.
去追，我们两个当场所见，
Mzee Ding akadai kwamba naye alishuhudia kilichotokea, kwamba mzee Wang naye, kama utakumbuka, babu yake na Lipingzi aliuawa kwa staili hiyo hiyo.
女关主来晚，
Sasa mzee Wang nilishuhudia alivyouawa, wakawa wanadanganya uongo pale. Binti akasikia vile vyote, binti akaanza kucheka.
原以为
Akasema nilidhani kwamba nyinyi ni waadilifu kwa sababu mnatokea katika shule ya Mlima Song.
邪魔外道才会撒谎，
Kumbe nanyi ni walaghai waongo tu. Sikudhani kwamba eti watu wenye ujuzi wa hali ya juu katika mambo ya martial art wangeweza kuwa watu wahovyo wa kuzungumza vitu, kuwasingizia watu wengine mambo yasiyofaa, mambo ya uongo.
你们这些名连以为真，
Yaani hata mimi mwenyewe sijaamini.
我算是见识到了五岳剑
Nimeona kabisa hivi ni vitu vya aibu ambavyo sikuvitarajia.
笔下
Kiuhalisia kabisa, unawezaje kuongea vitu vya uongo kiasi hicho?
我割了你手！
Wewe ongea tena neno jingine uone tutakavyokukata kichwa.
沧海
Akasema sasa leo na mimi nitasema ukweli wa kila kitu nilichokishuhudia. Ambaye amemuua mzee Wang. Akamtaja sasa. Akamtaja kijana huyo Master Yu Chenghai. Alielezea siku ile ilivyokuwa, nini kilichotokea.
大师兄，
Lakini kutokana na kilichotokea, basi Master Yu Chenghai alikuwa anataka kutumia nguvu kulizima lile jambo ili ukweli usijulikane. Ah, kumbe ndio hivyo ambavyo unafanyaga eh? Ulitaka kunishambulia mimi unimalize ili mradi tu uhakikishe ukweli hautajulikana mbele ya viongozi wengine.
言乱语。
Akasema sitaki kusikiliza upuuzi mimi. Mnatafuta tu namna ya kunilaumu. Wakati anataka kuondoka, Yu Chen yuko pale anasikilizia. Binti akaendelea, siku ile nilijionea kitu cha ajabu. Mimi niliwahi nikaingia katika chumba nikajifungia. Lakini baada ya hapo sasa anaelezea kilichotokea. Alifungua moja kati ya chungu ambacho kilikuwa na pombe. Kumbuka ubibie anatokea Evil Section.
卑鄙行径，
Alianza kufanya manyanga yake, akawa anatazama chezo kupitia kile chungu.
心二
Tazama, huu ni uganga wake na uchawi.
早有预谋，
Nini kilichoendelea? Anasema inaonekana wanamtaja Yuan Ba kama alihusika katika mauaji, lakini aliyehusika ni Yu Changhai na alishirikiana na mzee Ding.
放 松警惕，不着痕迹的靠近王元霸身旁，
Mzee Wang Yuan Ba aliuawa kikatili na waliohusika katika kifo hicho alikuwa ni Yu Changhai.
击中门要害。
Sasa alimalizia kwa kumfanyia heart crushing palm ili kumaliza kila kitu na kupoteza ushahidi.
灭他杀。
Mimi mwenyewe kwa macho yangu nikashuhudia. Kwa sababu palikuwa na watu walioshuhudia kilichotokea, mzee Ding aliamua kuwanyamazisha kwa kuhakikisha wote wanauawa. Taarifa sasa zote zimetolewa na binti ambaye alidhaniwa kwamba anaweza akawa upande wa labda Li Huchong, kwa maana ya kwamba kusema kilichotokea ama kuwa shahidi juu ya mambo mengine, lakini naye pia akawa ameamua kuachana kina Master Yu na kusema ukweli kile alichokishuhudia kwamba hao ndio watu wabaya. Basi Li Huchong akasema, sasa Lord Zuo, hebu nikuulize kitu. Akasimama kwa kujiamini.
这乃就是证据。
Sasa mimi nitatoa maoni gani atakayoonekana ni ya maana? Kwa sababu nyinyi ndio ambao mnaonekanaga kama vile ni watu mnaojali haki. Je, hii si inaonyesha wazi kwamba kuna upendeleo?
令狐师之说的没错。
Na kweli Li Huchong anachosema ni ukweli mtupu. Yaonesha kama hapa viongozi wanajaribu kuficha kitu fulani. Basi mzee Ding akawa amemind, anataka kamuue yule mwanamke. Tazama sasa hasira iliyokuwa imempata Li Huchong, ile sumu ambayo iko ndani ya mwili wake ikaanza kufanya kazi. Hii ni kuonesha ni kana kwamba kijana ameshaanza kucontrol ile power ambayo iko ndani yake. Kumbuka kuna sumu ndani yake inaitwa ice poison. Ndio sasa hiyo inaonekana inaanza kufanya kazi. Na bibia yuko pale, alishuhudia kila kitu. Kijana yuko sawa, yeye ile baridi tena impigi tena, lakini ana uwezo wa kufanya kitu chochote akiwa na yani kwa kutumia mikono yake.
庐 山派的拿手好戏啊！
Mlikuwa mnajiona kwamba nyinyi watu wa Mlima Song ndio mnajua sana. Wewe Li Huchong,
为这妖女出头吗？
yaani unataka kumtetea huyo mchawi hapo? Akasema kuna tofauti gani? Kwamba wao wabaya na sisi ambao tunajifanya wema, mbona wote tunaonekana tunafanya maovu? Ah, kwa hiyo unatetea watu wa upande wa maovu, si ndio? Mzee Ding anataka kujifanya noma. Akasema mzee wangu, vitu vingine vinatia hata huzuni.
剑派
Hivi unataka nizungumzie nini? Alimtazama hivi akamwambia, aha. Kwa hiyo hebu nikuulize, wewe ulimuona Feibin?
灭卢师叔和曲对夷陵师妹做不。
Feibin alimtesa sana kiongozi Chu, lakini vile vile pia hapo sana ulizwa kuhusiana na Feibin yule aliyetumwa mara ya mwisho kwenda kummaliza Liu Zhenfeng pamoja na Chu Yang. Sema alitokea mtu akamuua. Sasa kwa sababu Yilin alikuwa pale, aliulizwa kama ni ukweli, na yeye huyo binti Yilin hasemagi uongo, akasema ni ukweli.
真的以为我们
Ndio sasa ikajulikana kwamba shule ya Mlima Song imejaa maovu na imekuwa ikiwadhihaki watu, na waliamini kwamba kuna uwezekano mkubwa hata mzee Liu Zhenfeng alikuwa amesemewa uongo wakati wa siku yake ya kustaafu.
曲老伯死在火焰峰了。
Sidhani kama ilikuwa ni sahihi kumfanyia kile mlichomfanyia. Kijana akacheka.
我哪有那么大本事？
Sasa mimi nawezaje kuua watu ikiwa basi watu wa eneo hili ndio ambao wanapendelea na wanafanya wanachotaka?
不知姓名的白衣人所杀害的。
Binti kabidi aseme ukweli kwa ushahidi kwamba jamani, ukweli ni kwamba hata mimi nimeshuhudia Liu Zhenfeng pamoja na Chu Yang na huyo Fei Bin ameuawa na kijana ambaye amevaa mavazi meupe ambaye hakutaka jina lake
魔教中人。
你们跟魔教
lijulikane. Yaonesha nyinyi wawili mmekuwa mkishirikiana. Kwa hiyo nyinyi wote mko upande wa makundi ya uhalifu.
欺人太甚！
Lakini kiongozi Zuo, ni nini hicho unachojaribu kuficha?
华山派威，但是
Yubu Chen akasema ukweli ni kwamba shule ya Mlima Hua imekuwa na watu wachache ambao hawa tunaweza
死。
令狐冲
tukawaangalia katika namna ya kipekee tunaweza kuwatumia, lakini shule zingine kumbe kuna waovu pia.
证明你的
请
Kwa hiyo unapanga kufanya nini? Akamwambia sasa sisi tumefichua uovu.
对这妖女
Angalia, kama unaamua kwa upande wa huyo mwanamke, hata wewe utaishilia vibaya.
进行。
Itakuja kuwa kumbukumbu kwako siku zote, utakuja kukumbuka hii. Kapigwa biti pale mbele ya watu wake. Sawa kiongozi, akaitikia. Basi bibia akiwa bado amefungwa pale juu, inaonekana hapa Li Huchong alikuwa ameshajipanga atafanyeje. Sasa angalia kinachoendelea. Huyu ndio yule mzee wetu ambaye alitakiwa kuhakikisha kwamba wako salama. Maanake mara ya mwisho yako mambo yaliyotokea ambayo sio ya kawaida. Kwa ngoja tuone basi baada ya kwenda huko na kurudi nini kitakachotokea.
令狐冲还不动手啊！
Haya Li Huchong, mbona mpaka sasa hivi hufanyi chochote? Alitakiwa amuue yule bibie pale. Kila mtu akawa anatazama pale kuona nini kitakachoendelea. Kijana alikaa akaangalia, binti alikuwa pale mbele yake, alimtazama mara mbili mbili, anajaribu kuangalia atafanya kitu gani, na wa viongozi wengine wote walikuwa pale wakisubiri kuona nini kitakachotokea.
Kwa hiyo alitakiwa kuchukua hatua ambayo sio ya kawaida. Binti alikuwa ameshajiandaa kwa lolote linaloweza kutokea. Hii ilikuwa ni adhabu, anatakiwa kuonesha kwamba atampa ili kusudi ithibitishe kwamba hawashirikiani. Mara kidogo akaonesha kusita.
堂堂七尺男儿，
Mimi ni mwanaume wa shoka. Kwa nini ni muue mwanamke aliyefungwa hapo katika kamba? Hiko sio kitu ambacho mwanaume rijali anatakiwa kufanya. Kama ningetakiwa kumuua huyu, hebu angalieni jinsi mlivyo watu waongo. Mmekaa makundi ya watu hapa. Kuliko ni wawe na wewe, anamwambia sasa kijana. Yaani, sikiliza nikwambie, usitake kujionesha kama unanihurumia. Wewe kama unaniua niue hapa. Bibi akawa ameonyesha msisitizo. Akajikaza sana. Binti anasikilizia, kijana ana sita. Kisu anacho lakini ana sita. Moyo wake unamwambia hapana, kwa nini amfanyie hivyo? Aliwatazama viongozi wengine wote. Mwalimu wake yuko pale, Yubu Chen. Hii kidogo ilimuumiza sana. Hakufanya chochote. Alimfuata mzee Ding, akamtazama namna hii, akatupa kile kisu. Wewe umekosa adabu kiasi gani? Mzee Ding alichukua kile kisu. Wakati anataka kufanya tukio, kuna mtu inaonekana alimpiga sime au panga la kifua. Lakini umeona jinsi ambavyo Yubu Chen aliamua kumzuia kijana wake Li Huchong. Katika ile hatua ambapo basi kijana alikuwa anaonekana ni kama anataka kwenda kumzuia mzee Ding. Yubu Chen ana akili sana kwa sababu alijua pale wako viongozi mbalimbali ambao hawa viongozi wote kila mmoja ako na interest zake kisiasa. Na kwa namna moja au nyingine kila mmoja anataka kuonekana yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo kama asipokuwa makini akaanza kuonesha ni kana kwamba amesaidi, amekuwa amechagua upande wa waovu, wezi, wabaya, hiyo inaweza kumwathiri kabisa kabisa. Basi unaweza kujionea mpaka katika episode ya 10. Hivi ni vipande ambavyo nafikiri niliviruka, kwa hiyo nimeamua nikuletee hivi kwa sababu kuna uwezekano pengine uliona vipande vya mbele kwenye episode ya 8. Nafikiri ndio kipande ambacho inatakiwa baada ya kuona kile kipande cha 9 na cha 10 ndio uone kile kipande cha 8. Kwa hiyo nilivichanganya kidogo. Nafikiri sasa kuanzia kipande kinachofuata kutakuwa na mwendelezo mzuri sana na flow nzuri ya story ambapo utaanza kuelewa vizuri matukio ya mbele. Nafikiri tumeelewa eh? Na baada ya kile ambacho tumekishuhudia pale ndo tuliona sasa kuna uchaguzi ambao ulikuja ukafanyika, wakachaguliwa viongozi, na mara ya mwisho tukaona kabisa Yubu Chen amekuja kuchaguliwa kuwa ndo kiongozi wa shule tano badala kwa kuchukua wadhifa wa Zuo Lenchan. Wakati huo Zuo Lenchan hawezi kuona tena, macho yake yamepofuka kabisa. Kwa hiyo nafikiri utakuwa ulikumbuka na pengine labda ulikuwa unajaribu kufikiria kiko wapi kipande fulani, ukiona sasa nimeviweka. Asante kwa muda wako, zingatia subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Mimi nitaendelea kuwa sambamba nawe na burudani lazima iendelee. Ukiwa una uhitaji wowote wa kununua YouTube channel, nafikiri huu ni wakati sahihi, hasa tunapoelekea kipindi kama hivi 7788. I say, yani watu wa YouTube wanavuna pesa nyingi sana. Nisingependa fursa hii kupite. Hebu wasiliana na mimi kwa namba za simu unazoziona kwenye screen yako, nitumie hata message ikiwa unanipigia, labda nimekuwa busy. Inawezekana nikawa sasa unanipigia labda na rekodi, niko studio, nilishindwa kupokea, baadaye nikasahau tena kukupigia. Kwa hiyo tumia hiyo namba unayoiona hapo, nipigie simu niambie Mr. Informer, nahitaji YouTube channel. Mimi nitakuuzia YouTube channel kwa bei nafuu na utaweza kufanya mambo yako na burudani zitaendelea. Na vile vile pia kama tutaongea na tukaelewana, mimi mwenyewe nitakufanyia promotion nzuri ili mambo yako yapate kuwa safi kabisa. Asante kwa muda wako, tutakutana katika episode inayofuata.